Wasallam. Ukitekeleza sunna unalipwa, ukiwacha hupati dhambi. Kwa hivyo kukaa mjini ni sunna, na sunna wenyewe ni kukaa Dar es Salaam tu, kwa sababu ukienda Mbeya kuna mjini, ukienda Mwanza kuna mjini, na Kigoma mjini ipo, na Tabora pia mjini ipo, hata pale Kilimanjaro kuna mjini, lakini lazima iwe mjini ya Dar es Salaam. Mjini wenyewe unaotakiwa ni Dar es Salaam. Limadha? Wallahu yad'u ila Dar es Salaam. Mungu anakuiteni, la sio Dar es Salaam hii. Dar es Salaam almaaniya fi qawlihi ta'ala wallahu yad'u ila Dar es Salaam hiya aljanna. Dar es Salaam ni pepo. Ukisikia Allah anatuita twende Dar es Salaam ni pepo. Kwa hivyo barabara ya kwanza ya safari yako, muhitaji ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye barabara hiyo amemweka mtu atwite sisi, huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mwenyezi Mungu amemsifu akasema, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe Muhammad unaongoza watu kwenye njia iliyonyooka. Njia ya kwenda wapi? Njia ya kwenda Dar es Salaam. Muhitaji mwenyewe ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna njia ya pili. Njia ya pili ni kuelekea motoni, na hiyo barabara ya motoni ina muhitaji wake, Ibilisu lain alaihi laana. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Na shetani anawaita watu wakawe watu wa motoni. Unaona mito miwili hii, kuna wito wa Allah kuelekea peponi, kuna wito wa shetani kuelekea motoni. Wewe umemuitika nani mpaka leo? Muhitaji yupi ambaye wewe umemjibu wito wake? Kweli umemuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi kweli umemuitika Ibilisi? Anta adra binafsika min ghairik, wewe unajijua mwenyewe kuliko mtu mwingine anavyokujua. Unaelekea wapi unajua. Nakupeni siri moja, na hii siri muichukue. Waislamu wengi, na pengine msikitini humu tumo na ni wengi, ile sura yetu ya kwamba sisi ni Waislamu inaishia msikitini. Tukifika msikitini, angalia sura yetu hii, Waislamu safi sana, tumeketi Kiislamu, tumejipanga Kiislamu, tuna utulivu wa Kiislamu, tuna usikivu wa Kiislamu, tutafanya matendo ya Kiislamu. Uislamu wa mtu umebaki rasmul Islam. Ukitoka nje, wewe ni nani baada ya kutoka msikitini? Man anta bihaqi llahi alaik idha kharajta min almasjid, ukitoka msikitini unabakia kuwa nani? Wewe ndo yule yule ulokuwepo msikitini, au wewe ndo umefika kule nje? Yani idha kunta fil masjid suratuka ka surati Abi Bakr as-Siddiq, suratuka ka Umar ibn al-Khattab al-Adawi, suratuka ka Abdurrahman bin Auf, suratuka ka Muadh bin Jabali, suratuka ka Uthman bin Mad'uni radhiyallahu ta'ala anil jami'. Lakinnaka idha kharajta kharij al-masjid tatahawalu suratuka ila surati Abi Lahab wa ila surati Akhnas bin Shariq wa ila surati Abdullah bin Ubay bin Salul. Yani anta asbahta shakhsan fi shakhsiyatin, wewe umekuwa ni mtu mmoja ndani ya watu wengi. Innama tatashakalu kashirdan, unapinduka pinduka, rangi yako msikitini nyingine, ukiwa sokoni nyingine, ukiwa nyumbani kwako nyingine. Yani ukiwa hapa msikitini ya akhi alfadhil, unayo tasbihi yako, kila anokuangalia tasbihi haitoki mkononi. Ukifika nyumbani tasbihi hushiki kutwa nzima, umeketi kwenye TV, na kama sio TV mkononi unayo simu, muda wote unaangalia simu. Ile khushui na ile takwa yako uliokuwa nayo msikitini, msahafu haukubanduki, tasbihi mkononi haitoki. Sura hiyo ukiwa nyumbani iko wapi? Nyumbani umebakia kuwa nani? Mahadha aina tatawajjahuna ya ahbabi, tunaelekea wapi? Kila mtu ajue anakoelekea, na matendo yako yanafasiri unakoelekea. Msikitini ukija, na tija ya kuweko msikitini ionekane nje ya msikiti. We ni Muislamu safi, unafanya mambo safi msikitini, matunda yako ya kuja msikitini ukionekana nje, ujulikane huyu alikuwa msikitini, huyu ndio Muislamu kweli. Uwe na sura. Kuna watu wamepita katika ardhi hii, akipita ukimtizama unasema Uislamu huo unapita.
Yani pana watu kupita kwake ndo unapita Uislamu. Wewe ni Muislamu ukiwa hapa tu, ukiwa nje ya hapa unaelekea wapi? Ni swali nimependa lijibiwe na kila mmoja atalijibu kwa wakati wake. Anaelekea wapi? Ndugu Waislamu, fatanabahu wala tanamu naumata ahli alkaf, msilale. Intabihu ya ummata Muhammad, istaikidhu lianna alqiyamata kad qamat, kiyama kimeshafika. Msiendelee kukiendea kiyama huku hamjui mnakwenda kuingia mlango gani. Khutba ya leo ni kila mmoja kuulizwa hapa alipo, na asitosheke na sura yake ya msikitini. Akitoka nje, akifika ofisini, akifika dukani anakouza, akifika sokoni kwenye biashara yake, ajiulize hapo alipo amekaa kwenye barabara gani. Fa aina tadhhabun? Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim aljalil li wa lakum. Tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.